Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Wakati mwingine maji kukosekana, itabidi utumie mchanga kwa sababu ya kuswali, kusoma na mengineyo ambayo kwamba hayaruhusiwi isipokuwa kwa udhu. Nafasi hii ni Alhabib Said Jafar, sisi tukiwa naye tunastafidi kwake yeye, sio sisi tuongee, kwa sababu anaenda khalai, basi ninaishikashika maiki tu hii kusudi atakapofika aweze kuzungumza nasi na kutuombea dua. Hawa ni watu wakubwa sana. Ukiwa na ikhlasi utafanikiwa. Bwana amefanya harakati kubwa sana, kubwa, kila pahala amekanyaga, lazima kila mwaka utaona kuna mabadiliko. Hapa tunatoka wapi? Mzenga kunaitwaje hapa? Hapo tulipotoka sasa hivi hapa hapo tunaitwa Honda pia, ni pahala likanyaga na lakini leo nakuta kuna msikiti umeanza kujengwa, alhamdulillah, nafurahi na ni matumaini yetu biidhnillah mpaka mwakani wakati wa Muharram kama huu msikiti utakuwa umeshakamilika. Hapa patabarikiwa, bora tu ni kusafisha roho yako, kila kitu uona uhakika, madamu hawa ni wajukuu zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutabarikiwa. Usiwe mguu mmoja nje mguu mmoja ndani, sijui hautofanikiwa. Usiwe kama kile kisa kilichotokea, bwana mmoja aliambiwa pale kwenye ule mbuyu kuna jini linasumbua watu sana, akasema mimi Yasini ipo, Yasini iko kichwani. Akaenda, lakini akaenda na nyundo na msumari, akawa anapigilia pale kwenye ule mbuyu, lakini akisoma Yasin wal Qur'an al-Hakim innaka la minal mursalin ala siratin mustaqim. Angalia jini linaweza shuka, akapigilia mpaka mwisho. Wakati amemaliza sasa, anataka kutoka, anaona kama anashikwa, akang'ang'ana mpaka akaanza kukimbia, lakini watu wako wamekaa kando pale waangalie, mbona jamaa anaona ameanza kushikwa na jini. Basi akakimbia akafika pale, bana, vipi tena? Akasema Yasini ni kweli, lakini uwe na mbio. Limekuwa linanivutavuta lakini imenishinda. Jamaa wakaenda, lakini siku ya pili wakaja wakakagua kulikuwa na nini hapa, wakakuta kuna kipande cha kanzu. Wakati akipigilia msumari akiwa na shaka kwamba jini linaweza tokea, atimue mbio, kumbe alikuwa anapigilia hapa. Sasa wakati anahangaika, anaona anahangaika na jini, kumbe anahangaika na msumari umeingia hapa. Basi ndio sisi tuwe na uhakika hawa ni Ahlul Bait Rasulillahi, wakituombea tutafanikiwa, tukinywa maji wanaombea tutafanikiwa, tukisomewa dua zitajibiwa. Kwa hiyo sisi tukiwa naye tunastafidi, ni kwa sababu ameenda khalai tu. Muhimu tuwe na ikhlas. Ikhlas ni kufanya jambo kwa ajili ya lillahi, tena usionyeshe kama unafiki nafiki. Alikuwa kwa Abdullah bin Ubay bin Saluli akimshumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye uso mpaka, lakini kiunafiki usiku ana mambo yake, ana kampeni zake za kutaka kumbomoa Mtume Muhammad. Tena alikuwa ni mtu wa Maka, akagura kahama kwenda Madina kwa ili ye apokelewe au ndo mtume asionekane cho, lakini alopewa na Mwenyezi Mungu amepewa tu, alonyimwa amenyimwa, hata ukajiinua namna gani. Sija hapa ni majuzi ametoa darsa akasema, mimi ni mimi na wewe hauwezi kuwa mimi wala mimi siwezi. Ni hivyo tu. Almuhimu ni kushika haya ambayo kwamba tutakayoambiwa na nidhamu na kadhalika tuwe nayo, lakini ukishika nusu nusu, basi Mwenyezi Mungu naye atakupa nusu nusu. Kwa hiyo ni hivyo, tuwe na nidhamu, tuje tumsikilize. Hawa ni watu wanakubalika inshallah taala, na ashafika. Nasema nilikuwa nashika shika maiki kusudi aweze kufika. Wala afu minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Natekeleza sasa hivi.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuwa ni ada yetu ya kila mwaka kuja hapa Bagamoyo, na kwa sema Bagamoyo ndogo na kuna Bagamoyo kubwa, kila mwaka alhamdulillah. Na yote ni maombi yenu, na yote kwa kuwa zile nyoyo zenu mmezibaga, yani mmezitoa kwa sababu ya mahaba ya sisi kuja hapa. Maana sisi kwetu kubaga moyo maana ni kubwa kuweka chini ile moyo, na ndio kitu muhimu sana, kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu anakiangalia ni moyo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila samikum walakin yanzuru ma fi qulubikum. Mungu angalie sura zako, angalie mwili wako, lakini angalia moyo. Sa moyo ndo mahali shahidi. Moyo ndo kila kitu. Moyo una kazi nyingi sana. Katika kiungo cha binadamu hakuna kiungo chenye kazi kama moyo. Mwanzo utashika kwa moyo haulali. Sa macho kasehemu kauone kusinzia, mkono kaifanyi kazi, masikio yafanye kazi, mdomo yafanye kazi, lakini moyo uko. Hata ukilala moyo ufanya kazi, na moyo ukisimama ndio ushakwisha. Na moyo uko sampuli nyingi. Kuna qalbun hayyun, kuna moyo ambao kwamba uko hai. Kuna qalbun saqim, kuna moyo ambao kwamba ni mgonjwa. Kuna qalbun mayitun, kuna moyo ambao kwamba uliokufa. Moyo ulio hai ni ule ambao kwamba ulishika dini, uliokuwa na imani, uliokuwa na mahaba na mapenzi, moyo wenye mema. Kuna moyo ambao kwamba ni mgonjwa. Mgonjwa maana una maradhi, una shaka. Kama wale wanafiki wakaambiwa fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, yani nyoyo zao zina maradhi na Mungu amezidisha maradhi. Wanafiki basi nyoyo zao ni gonjwa. Waumini nyoyo zao ni sahihi hai. Kisha kuna qalbu mayit. Qalbu mayit ni wale makafiri. Wale makafiri moyo wao ushakufa, yani hawasikii tena. Lakini hawa manafiki huweza wakaongoka, huweza katubia, wakawa mzima. Kwa sisi yakataka tuwe na qalbu sahihi. Hiyo ndio moyo. Na kuna moyo ambao kwamba wa ugonjwa, utasikia mtu na maradhi ya moyo make moyo, angalia moyo hupitisha damu, hupitisha chakula, moyo unafanya kila kitu. Hata hii ni akili pia inaendeshwa na moyo. Moyo unaendesha akili, na moyo ndio Mwenyezi Mungu anaotaka. Tasema liman kana lahu qalbun au alqasama shay, ule mwenye moyo. Na lenga am lahum qulubun la yaqiluna, wana nyoyo lakini hazina akili. Ndio kuona Bwana Muhammad anasemaje? Inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Yani katika binadamu kuna kipande cha nyama kikitengea mwili wote utengea, na kikiharibika mwili wote utengea. Mtume anasema nini? Moyo. Moyo ndio kila kitu. Moyo ukitengea basi na mwili wote utengea, na moyo ukiharibika na vitu zote huharibika. Na moyo ndio mfalme, na wengine wote ni raia, wote ni raia. Kumsikiza mfalme tu, mfalme atakalosema atakalofanya, wao kwa chini yake. Kwa moyo ndio mfalme na raia wake ni viungo. Na moyo ndio chungu, ndio sufuria. Moyo ndio sufuria. Mwiko wake nini? Ni ulimi. Kuna ulimi ndio hucheka, kuchukua kizuri na kibaya. Na Uislamu wenyewe nguzo ya kwanza iko ndani ya moyo.
Shahada ma maana shahada Kiswahili sema ni kuthubutisha kwa moyo na kusema kwa ulimi. Ashhadu maana nathubutisha, nashuhudia kwa moyo wangu na nikisema kwa ulimi wangu kwa kuwa hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan rasul. Kwa Uislamu unazingatia moyo, hata ile swala pia inaangalia moyo. Hizi amali zote unaziona huwa kuna moyo, huwa kuna mwili, huwa kuna kichwa, lakini swala ni ile ambayo kwamba iliyoko ndani ya moyo. Mwenyezi Mungu hakubali swala ambayo kwamba qalbi lahi, moyo ulioghafilika, Mwenyezi Mungu hakubali. Na pia hakubali dua ambayo kama moyo wako umeghafilika. Wewe dua na dua moyo wako hauko, Mungu akubali. Na wewe ukaswali na moyo wako hauko ukaswali, Mwenyezi Mungu akwambia qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatin khashi'un. Yani moyo wao katika swala zao umenyenyekea, maana moyo umenyenyekea. Mtume alisemaje? Alimuona sahaba moja anaswali na huku anacheza cheza ndani ya swala. Mtume alisema law khashiya qalbu hadha la khashiya jawarihu, leo moyo wake kama ulinyenyekea, basi na viungo vyake pia vingenyenyekea. Na kitu moyo ndio unaopenda na moyo ndio unaochukia. Mahaba yako moyoni. Hakuna, kuna wengine na mahaba mdomoni, lakini wengine wana mahaba nyoyoni. Wale wenye mahaba nyoyoni ndio hufaulu, wale mahaba mdomoni hafaulu. Kuna mahaba sampuli mbili, kuna mtu kumpenda kimdomoni na kuna mtu kumpenda kimoyoni. Yaani kimdomoni unamdanganya tu, wewe kuna mtu fulani, ah bwana wewe nakupenda bwana, lakini moyo wako umemchukia. Lakini kuna wengine ambao kwamba uko ndani ya moyo, na asili ya kufaulu ni moyo. Ukisikia mtu amefaulu katika kazi yake, ujue moyo wake ulifaulu ndio akafaulu. Ukisikia mtu hakufaulu, basi ujue moyo wake hakufaulu. Angalia, mimi napiga mfano, angalia kuna matajiri wengi, kuna wanazuoni wengi, kuna masharifu wengi, kuna viongozi, lakini utaona wengine wametangaa zaidi kushinda wengine, wengine wamejulikana zaidi kushinda wengine, wengine wakumbukwa zaidi. Kwa nini? Na wote wamefanya mambo. Basi kuna tajiri amejenga msikiti 10, wamejenga msikiti 5, msikiti 5 anajulikana kushinda wao. Sasa kuna mwanachuoni amesomesha watu 500, wewe umesomesha 100, lakini 100 akajulikana. Kwa sababu nini? Moyo. Mwenye kufaulu ni moyo. Hata wewe katika kazi yako yote ukitaka kufaulu ni moyo wako, moyo wako utengeze. Ndio tunasikia bana, kwa roho safi, kwa moyo msafi. Hata wale wa kupiga debe pia kwamba bwana panda katika gari kwa roho safi bwana. Maana mwingine leo kia chafu gari itapinduka eh? Ama gari itaharibika njiani eh? Kwa nataka kufanya roho safi. Mimi nakwambia hata kuuza, mfano wauza nyumba, wauza shamba, wauza gari, wauza pikipiki, wauza chochote, ukiuza kwa roho safi na yule mwenye kununua kana roho safi, basi wewe uliouza utafaulu na yule alionunua atafaulu. Lakini wewe ukiuza roho yako iko chafu, ama yakanunua roho yako chafu, basi nyuta mfaulu. Ama nyuta wewe ni kama mjafaulu. Ukitaka kuuza kitu, basi amua mimi nakiuza kwa roho safi, basi ile kitu kitanunuliwa. Na kinunuliwa ule nunua atapata baraka. Lakini ukiuza kitu kwa roho chafu, kitu usikubali kununua kitu wala usikubali kuuza mpaka roho yako iwe safi, yaani moyo wako uwe mweupe. Na pia mtu akikukosea, mtu akikosea, fanya mawili, usifanye matatu. Binadamu mwenzako kukosea, fanya mawili. Mwambie, ushakumwambia umsamehe, mwambie, ukishamwambia, ama msamehe bila kumwambia amekosea basi. Lakini usimwambie na usimsamehe, basi sasa hapo hiyo ndio unafiki. Moyo hapo haujakuwa. Ndio Mtume wa salam ikawa siku zote akisemaje? Akisema, akiomba msamaha maswahaba, akisema mimi sitaki niondoke duniani na moyo wangu na chuki na nyinyi. Kwa mtu yote ambaye nimemkosea anisamehe, na mtu ambaye nimemkosea naye afanye nini? Amsamehe, yale atakalo safi. Ndio Nabii Ibrahim akasemaje? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ya Kiyama hakunufaishi mali wala watoto isipokuwa yule mwenye kuja kwa Mwenyezi Mungu. Illa man ata Allah bi atabi ni kuja nao, Yani umekuja na moyo wako pale, yani bii ni musharaka, yani umekuja na moyo tena salimu, ulosalimika moyo wako. Yani ile pepo pia, ikiwa moyo wako ni mchafu, basi utakuwa huna salama. Ukitaka salama, basi ni moyo wako kuwa mswafi. Na ukimpenda mtu umpende, wajua mahaba yako ndani ya moyo. Kupenda ndio ile kama kad shaghafaha hubba. Waqala niswatun fi almadina imra'atul aziz turawidu fata anafika shaghafa. Shaghaf ni katika sampuli za mahaba. Mahaba kuna sampuli 50, kuna gharame, kuna sab, kuna wud, kuna mahaba, kuna hivi, kuna hawa, kuna hivi. Sasa katika hiyo ile kad shaghafaha hubba, yani shaghaf manake yale mahaba yamefinika moyo. Wajua mtu akipenda anaweza kufanya lolote, na akichukia anaweza kufanya lolote. Apendao anaweza kufanya zuri na baya, na chukiao anaweza kufanya baya tu. Sasa angalia wale watu, utamsikia mtu amejitegea bomu, amejitia bomu, ambapo bomu lile likipiga barabara ya lami yafungua, lakini amejitia kwa sababu ya machukio. Au ukisikia maandamano yote ni chuki, ni nyoyo zimebadilika, na nyoyo zikabadilika na mambo hubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru, Mungu habadilishi watu mpaka watu wabadilike. Kwa moyo ukibadilika, ubadilika. Binadamu akikupenda basi uko tayari akufanyie lolote na uko tayari umfanyie lolote, na akikuchukia huwa amekuchukia. Lakini kuchukia na kupenda ni moyo. Kuchukia, mwangalie Zulekha, wanawake wako wasikia darasa Zulekha. Zulekha ni mwanamke mraatul aziz, mwanamke wa mheshimiwa, lakini alijawa na mahaba, na mahaba akamjia moyoni mpaka akashindwa kujivumilia, akashindwa kusubiri. Zulekha alimpenda nani? Alimpenda Yusuf. Mtu akikupenda mwanzo kupenda, Waswahili alikwambia na ule mtia moyoni ni taabu kumtoa. Sasa Zulekha kwa kumpenda Yusuf akakosa hisia zake, ikabidi sasa Yusuf kila kimuonesha Yusuf afanya hazioni zile ishara ishara. Unajua wanawake wana signal zao, atakuwa kuja signal kuja wakona, atakusema kama gari wana signal moja kama ni mbili kama. Sasa Zulekha afanya signal zote, lakini moyo Yusuf hana habari. Akaona sasa moyo ushanijaa, afadhali mimi nimngojee nimtie ndani chumbani kisha nimshike kwa Zulekha. Kwa nini? Maana hata wale wanawake asema mratul azizi turawidu fata, yani mwanamke wa mheshimiwa amtongoza mtaka fata fata kichwana kijakazi, kama mwanamke tajiri amtake mfanyikazi wake.
Naam.
Tena sivyo siturawi tu katika ghafahuba amejaa na mahaba, inna lanara fi dhalali. Angalia katika Qur'ani sura Yusuf, kila ukiona dhalali mubini ni mahaba, si upotevu. Ukiona upotevu waweza kuwa kafiri pale. Sasa mfano wale watoto wa Yakubu sema inna abana, inna abana, babetu fani wale watoto ni mitume pia semekana, wale watoto wa Nabii Yusuf wote kwa mitume wale, japo wamefanya zile alama za unafiki, lakini kwa mara moja tu, si nyingi.
Lafi dhalalin Naam.
Idha hadatha kadhaba, wamezungumza akasema urongo, idha wa'ada yote amefanya kwa babao, wamemdanganya babao tuna kustarehe na kukumbaa Yusuf, wametoa ahadi tutarudisha, wameaminiwa, wamepaa Yusuf, lakini kwa mara moja tu. Ile idhaa, lakini kila walego si kila kizungumza, ile ni mara moja tu, ile ni hadatha wa kadhaba, si idhaa. Maana idhaa basi ni kuendelea. Sasa wao akasema, akasemaje? La Yusufu wa akhuhu ahabu ila abina minna, yani Yusuf na ndugu yake apendekeza zaidi. Si kwa sisi hatupendi, tupendi, lakini ile ni tafdhili tu. Ahabu ila abina minna. Tena wakati wa kipimo cha uzuka tuona nusba, kwani mkiwa wingi ndio mtapendwa? Mtu penda kichache apendi wengi bwana.
Naam.
Inna abana, hakika baba yetu, wakisema la fi dhalali, amepotewa kwa makafiri, babao ni mtumi. Sasa tuambieni babao. Kwa kila dhalali mubini pale ni mahaba yaliyokuwa wazi. Kwa katika majina mahaba ni dhalali pia.
Naam.
Ndio ile kashaghafa hubba inna lanaraha fi dhalali. Sasa jamani, kwani kupenda nikupotea? Nauliza nyinyi tu kiakili tu. Hivi kupenda mtu kupotea? Basi wote tumepotea. Tunapenda wake zetu, tunapenda watoto wetu, tumepotea tu. Twalali make ile mahaba namna ilivyokuingia mpaka umekosa hisia zako, akili umekosa. Na ile gharama make mpaka umekuwa kama wadaiwa. Make gharama ile kila kitu nini. Sasa wao wakasema babetu ana mahaba ambao kwamba yaliyoko basi. Angalia Yusuf, yote alipata ni moyo. Kwa nini Yakubu ampende Yusuf? Na hiyo Yakubu ana sababu za kumpenda. Mwanzo ndio alikuwa ndio mke wake wa mwisho, kwa sababu Yusuf na ndugu yake ndio wadogo. Kisha Yusuf alikuwa na uzuri, alipata uzuri wa mababu zake, alipata uzuri kwa baba yake Sara, alipata uzuri kwa Nabii Ibrahim. Kwa hiyo katika Yusuf akawa ni mzuri kushinda, na binadamu apenda kitu kizuri, moyo apenda kitu kizuri. Hata wewe ngoja kulete nyama imepikwa na kulete nyama imeoza inatoa wadudu, utapenda eh? Iloza ilopikwa. Alikwambia upende na moyo, alikwambia nini? Moyo wako bwana apenda hini. Kwa hiyo binadamu apenda vitu vizuri, na kila kitu katika moyo kina kitu ambacho kwamba kinachopenda. Angalia macho, wapenda uone green, uone vitu vizuri, umwone mwanamke mzuri, uone nyumba mzuri, ndio macho. Masikio haya yetu sisi tuita masikio, nyinyi mnaita mashikio. Ukisema mashikio ushakosea. Mashikio ni kikapu, ile ndio mashikio. Maana mashikio maana ya kushika, lakini ya masikio ya kusikia. Sasa masikio apenda usikie nyimbo mzuri, usikie habari nzuri, eh? Ndio. Mdomo unapenda chakula kizuri, chakula kizuri, chakula kibaya unakataa. Kwa sasa moyo binadamu atakatengeza, usilalamike ukasema mbona fulani ajulikana, mbona fulani apendwa, mbona fulani asaidiwa. Si yeye, ni moyo wake. Moyo wake umefanya mazuri kwa ikhlasi. Ndio akasema, ukisikia hiyo ikhlas, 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 ikhlas nini? Ikhlasi moyo. Ikhlasi si kitu. Wama umiru illa liya'budullah mukhlisina. Ikhlas, yani mukhlis ni ikhlas. Angalia Mtume ametupigia mfano, asema kuna watu watatu wamefanya mazuri, wamefanya mema, lakini nyoyo zao zilikuwa si njema, walikuwa hawana ikhlas. Akasema watu wa kwanza, watatu wataingia motoni. Mtume asema kuna watu watatu wamefanya mema na thawabu, lakini wataingia motoni kwa sababu nyoyo zao zilikuwa chafu. Wa kwanza tajiri mwenye kutoa, wa pili mwanachuoni au msomaji Qur'ani, watatu ni mtu aliyokufa katika vita vya sabilillah vya jihad. Hawa ndio watakuingia motoni, watu watatu. Kwa nini? Kwani ngoja nikuulize swali. Hivi wewe ukisoma Qur'ani ukiwa mwanachuoni utapata thawabu? Pata thawabu utapata. Ukienda ukafa katika vita kwa sababu ya sabilillah utapata thawabu? Pata. Ukitoa mali yako kajenga msikiti, uje madrasa, utapata thawabu? Pata. Sasa mbona watatu wameingia motoni? Kwa sababu nyoyo zao zilikuwa haziko safi. Mtume akasema huyu wa kwanza aliojenga misikiti hakujenga kwa sababu ya Mungu, liuqalu innahu, aambiwe yeye kwa kweli karimu amejenga, yani amejenga msikiti kwa sababu asifiwe, fulani kajenga msikiti. Kwa hiyo kuna mafadhili wengine, matajiri wengine hufanya wataka sifa, aambiwe wewe ndio ulijenga, wewe ndio ulifanya. Kama yule mmoja, kuna watu watatu wamejenga msikiti, watu watatu, mmoja tu Ibrahim, mmoja tu Musa, mmoja tu Muhammad, amejenga msikiti mkubwa. Sasa ule imamu kila kiswalisha asoma siku ya Juma, na wale matajiri watatu wafadhili wako Musa, Ibrahim, Muhammad, Abubakar, asoma Sabisma, soma Sabisma, Sufi Ibrahim wa Musa, asujudu. Ule bwana Muhammad akakasirika, akamwambia shekhe, na mimi pia nimejenga msikiti, mbona unitaji kaka hiyo utaja Ibrahim na Musa, mimi pia watatu shekhe. Maskini na ule mama maskini kaogopa mshahara wake, kaogopa kitumbua kisinge mchanga. Basi akakisoma, inna hadha la fi suhufi lula suhufi Ibrahim wa Musa wa Muhammad. Akaongeza.
Ikaongeza.
Akaongeza.
Ule bwana kafurahi, akasema sasa kweli, sasa ameswalisha vizuri. Jamaa akamwambia vipi? Akamwambia sitaki kitu changu kinge mchana. Nitakosa mshahara bure kwa Muhammad. Umeona nini mtaje? Sifu Ibrahima wa Musa wa Muhammad. Sasa umeona sasa hao ndio waje kuingia motoni. Kutaka masifa, kutaka maria, ajitangaze mbele za watu waseme. Toa, umwambia toa sadaka mkono kulia na kushoto usijue. Ikiwa kushajisha jambo la kheri, hapo yataka mchango. Mata mchango wa msikiti. Basi wewe utatoa ngapi? Utataka wewe hapo siria. Intubdu sadaqati fa ni'ma tukhfa tukhfa. Ukidhihirisha sadaka ni bora kwa kushajisha, si kwa ria. Na ukificha pia mange mtu mtumie tu kwa pesa mpe, lakini usifanye kwa ria. Hiyo ya kwanza. Ya pili, msomaji. Watu wasoma Qur'ani kwa sababu ya ria, watu watoa darasa kwa sababu ya ria. Mtu asoma Qur'ani kisha anakwambia usemaje Qur'ani yangu wewe? Akwambia usemaje wewe? Umesikia sauti ile wala? Wewe umesikia nahwandi niliyoingia bwana? Nimeingia nahwandi, nikaingia Sabah, nikaingia Ras, nikaingia Hijazi, nikarudi Kurdi, nahma zote kutaja yeye. Yaani jisifu kwa Qur'ani yake. Wengine imefika hadi mtu anaswalisha baada ya swala ambia watu, jamaa, mmesikia sika nilivyoicharaza? Jamaa, ndio swalisha watu. Umesikia sika na bayati na nahwandi, maki watu wakusikia bwana. Hiyo ama pengine una rekodi zako za Qur'ani za darasa. Sikiza bwana, angalia bwana. Hebu sikiza vizuri, angalia darasa hiyo. Angalia bwana. Kale nahma kwa hiyo pia tangamoto. Watatu ni shujaa, amekwenda katika vita akapigana, hakupigana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, apigana kwa ria. Hata yule mmoja bwana mmoja rajulun atibu, mtu alikuja hajulikani, akiitwa Kuzmani. Huyo Kuzmani aliwaua makafiri 7 katika vita vyao, lakini bwana Muhammad ajabu alimjua, akasema huyo motoni. Rasulullah, ameua makafiri kwanza motoni, wa pili motoni. Sasa watu wakastaajabu, mtu wa makafiri na Mtume asema Kuzmani wa motoni, huwa finnar. Mida ule Kuzmani akatomwa na fumo katika vita, basi alipokuwa nyumbani akaona ule uchungu umemzidi, akachukua fumo lingine akajipiga kwa nguvu akajimaliza, akajiua. Masaba sallallahu ule bwana amejua kama simeambia mtu motoni, mtu wote akijiua huingia motoni. Umefahamu? Ukijiua sasa haya mahaba kwa mtu akajiua, mwanamke katika mwanamke amekunywa sumu, mwanamke kajinyonga kajitia kitanzi, mwanamke kajitoma kisu, mwanamke kapanda juu ya dari, juu ya sakafu, mwanamke akapanda akajiangusha. Unajua kuna watu wapenda, sasa akimkosa yule mpendaye wanajimaliza. Anakula sumu, amenunua sumu ya panya ile imeenda, sumu ya kunguni, sumu kadhaa, dawa ya sumu, amekula mafuta ya taa, basi hoyo ukijiua basi wewe ni mtu wa motoni. Ukijinyonga mtu wa motoni. Ukinywa sumu tena si motoni tu, khalidan mukhallada, utakaa motoni milele utoki. Na sivyo tu, na ile kile ulichojuhudia utakuwa nacho kwa siku ya Kiyama. Mathalan wewe jitoma kisu, basi mpaka kaburini utakuwa jitoma tu, jitoma tu hivi mpaka siku ya Kiyama. Umejipiga bastola, basi mpaka kaburini unajipiga ta ta ta, risasi zake hazimaliziki hizo mpaka siku ya Kiyama. Umejiangusha, basi wewe unapomoka, unapanda kujiangusha mpaka siku ya Kiyama. Ile uliyoifanya ndio umekuna sumu, wana sumu mpaka siku ya Kiyama. Sasa mimi nauliza swali, wewe umejua kwa sababu mwanamke fulani wampenda ameolewa. Sasa ukuweza ukijua ndio utampata? Utampata. Na mwanamke hivyo hivyo, umempenda mwanamume ameoa mwingine, atunajua. Sasa ndio utampenda, upate bwana. Wewe shukuru ya Mungu, si riziki. Sema si? Kama riziki ingelipata, angalia mwingine. Wanawake wako tele, wanaume wako tele, lakini sio kujiua. Sio kujinyonga kwa sababu sasa yote ni moyo. Ule moyo umependa, hasa yale mapenzi basi yamebadilika, yamekuwa machungu, badala mapenzi yamekuwa machukivu. Na binadamu jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilayha wa bughd. Moyo siku zote, binadamu siku zote amfanyia wema humpenda. Na wabughdhi ma, nyoyo zetu tuzitengeze. Nyoyo zetu tufanye, hata tukipendana tupendane kwa roho safi, simpende mtu kinafiki. Wanafiki sababu kwa unafiki Sababu roho zao zilikuwa ni chafu, nyoyo zao zilikuwa ni chafu, ndio kwa wanafiki. Yaani nje wazuri, ndani wabaya. Makafiri nje wabaya, ndani wabaya. Waumini nje wazuri, ndani wazuri. Kwa hivyo hili ndio tupenda tuzungumze, ndio tuko katika Bagamoyo, na sisi nyoyo zetu tuzitengeze. Allahumma aslih alqulub ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif alqulub sarrif qulubana ila ta'atik ya muhawwil alahwal hawwilana ila ahsani hal ya Allah isma du'ana wa taqabbal du'ana wa yassir umurana washrah sudurana wa naqib husadana wa naqib husadana wa alik adana. Allahumma man aradana bikaydi fakid, Allahumma man aradana bikaydi fakid, Allahumma man arada fakid bikaydi fakid. Allahumma aslih qulubana, Allahumma aslih qulubana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad rasulullah.